Kuna vitu kama vitatu ambavyo vimekuwa vinachangia ndoa kuharibika au ndoa kupoteza ile sura halisi ambayo Mungu aliikusudia pale bustani ya Edeni. Jambo la kwanza ni wanawake hawa kuingia kwenye ndoa kabla hawajapata maarifa ya kutosha ndoa ni kitu gani. Mabinti zetu wengi ama na sisi katikati yetu wengi waliingia kwenye ndoa wakidhani kwamba ndoa ni ile honey, baby, my love, sweetheart. Sikatai, vinaongeza ladha kwenye mahusiano, lakini ndoa ni zaidi ya hayo majina mazuri. Najua bado hujanielewa, utanielewa. Kwa hiyo, kwa sababu waliingia wakiwa hawana maarifa ya kutosha, wameingia huko, ndoa zimekuwa na shida. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, ndoa nyingi zimepoteza sura halisi aliyoikusudia Mungu kwa sababu wanandoa wenyewe wamevunja agano la ndoa. Ndoa ni agano, na agano lolote, au kwa lugha nyepesi tunasema ndoa ni mkataba, na mkataba wowote ili uendelee kuwa imara, ili uendelee kuwa thabiti, lazima pande zote mbili watekeleze majukumu yao au wajibu wao au masharti yao kuhusiana na ule mkataba. Mwanamke, unayo majukumu yako, una masharti yako kwenye ndoa yako, hali kadhalika na mwanaume. Sasa inawezekana wote wawili mmevunja au mmoja katikati yenu amevunja mkataba wowote. Hata mtu mmoja tu akivunja yale masharti, mkataba ule unakuwa batili. Uongo kweli? Sasa siwezi kujua kama ndoa yako ina shida. Shida ni nyinyi wote wawili, au ni wewe au ni mume wako, lakini jioni ya leo utaondoka na majibu. Sababu ya tatu inayochangia ndoa nyingi, na si nyingi, chache, ni shetani. Yaani hapo kwa shetani kuna asilimia chache sana. Nimekwambia sababu ya kwanza ni kukosa maarifa ya kutosha kuhusiana na ndoa. Sababu ya pili ni wale watu kuvunja masharti ya ule mkataba wa ndoa. Sababu ya tatu ni shetani. Sasa kama umeandika hizo, weka daftari yako pembeni, alafu sasa nisikilize. Haya ndio yalikuwa muhimu kuandika. Bwana asifiwe. Wanawake wengi wanaamini kwamba ndoa zao zina shida kwa sababu ya shetani, lakini katika zile sababu nilizozitaja, shetani inaweza kuwa ni 5% tu, haiwezi kuzidi hapo. Sababu kubwa ambayo imefanya ndoa nyingi kupoteza ladha, kupoteza mwelekeo, ni wao wenyewe kuvunja mkataba. Sasa leo nataka nizungumze na wewe mwanamke uliyeko hapa. Mara nyingi umekuwa unalia unasema shetani amevamia ndoa yangu, lakini mimi jioni ya leo ninashawishika kuamini kwamba shetani wa ndoa yako ni wewe mwenyewe. Hata kama usiposema amina, lakini najua jioni ya leo utafunguliwa. Na huwa siku zote nasema Mungu hajanipa injili ile tamtamu. Unajua wakati mwingine wengine wamebarikiwa ka injili katamtamu, ukihubiriwa unajilambalamba unacheka. Mimi nina ile injili naita ni chungu, lakini ni dawa. Na Biblia inasema neno la Mungu ni upanga unaokata kuwili. Acha jioni ya leo upanga ukate kote, alafu kitoka ndoa ipone kwa jina la Yesu. Mara nyingi tunaenda huku na kule tukitafuta chumvi za upako na kila namna ya upako, hasa sisi wanawake. Wewe angalia kwenye makusanyiko yote yale, wanawake ni wengi kuliko wanaume. Uongo kweli? Bila kujali ni kusanyiko la udanganyifu au ni kusanyiko la kweli, wanawake ndio wahanga nambari moja. Unanielewa? Kwa wanawake wengi hapa mnatangatanga makanisani, hata hamna kanisa moja, mkitafuta suluhisho la ndoa zenu, lakini ukweli suluhisho la ndoa iko kwako mwenyewe, haiko kwa mchungaji, haiko kwa mtume, wala haiko kwa nabii. Kuna vitu wewe mwenyewe ukigundua ndio password ya ndoa yenye mafanikio, ndio password ya ndoa yenye ushindi. Haleluya! Wangapi wananielewa? Sasa wacha nizungumze vitu vichache. Wanawake wengi wameacha kuwajibika kwenye ndoa zao, alafu wanasema ni shetani. Sasa hapo niseme nisiseme? Sasa ndio naanza, niseme nisiseme? Viko vitu vingi ambavyo vinaifanya ndoa iwe na raha. Viko vitu vingi ambavyo vinafanya ndoa iwe na raha. Wanawake wengi hapa hatufanyi. Tulikuwa tunafanya miezi 6 ile ya kwanza, baada ya hapo Ukitoka kwenye hili kongamano, nenda ukamfanyie vitu ulikuwa haumfanyii mume wako. Hujanielewa, ungemshangilia Bwana. Kuna wamama kuanzia January to December eti anaimbaga tu amejaa neema. Tuko na mama mchungaji hapo. Hivi wewe kanisani kwako unajisikiaje? Praise leader. Jumamosi, amini Jumapili ya mwezi wa kwanza amejaa neema, wa pili amejaa neema, tunaenda Desemba amejaa neema. Wengi kwenye ndoa zenu mnaimba pambio moja. Pole. Hujanielewa bado. Lazima pambio ziende zinabadilika. Leo amejaa neema, mahali nimefika wewe ni Ebeneza, kesho kutwa Yesu ni wangu, uzima wa milele. Hapo ni ibada. Studio nini? Unanikatisha wewe, nipeni mic nzuri. Haleluya.
Amen.
Muda wetu ni mchache, lakini kuna kitu utapata. Huwezi wewe kuanzia siku zote unaimba tu amejaa neema, vitu havibadiliki. Alafu unasema jamani, mimi shetani amevamia ndoa yangu. Sio kweli, shida iko kwako mwenyewe. Alafu sio pambio tu, na step lazima zinabadilika. Wangapi wameona kikundi cha kusifu na kuabudu hapa? Si wote tulikuwepo? Kuna wakati walikuwa wanacheza hivi hivi, kuna wakati tukasikia wanafanya hivi, ili mradi tu ibada iende, sema amina. Sasa wewe ibada yako unataka iende kwa step moja miaka yote, haiwezekani. Sasa ukitoka hapa, anza kuimba pambio, anza kuimba pambio tofauti tofauti, alafu ukitoka hapo cheza na step tofauti tofauti. Haleluya! Siku moja nikaa saluni, niko pale. Mimi popote napokuwepo ni mwanafunzi. Nikiwa pale saluni, nikasikia mama mmoja anasema, "Hey, jamani, mimi sijui na shida gani. Yaani nywele zangu tu hapa hazikui, zinakuwa huku kote." Nikamwambia tunacheza tu step moja. Kwa hiyo